Tazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.
So dakta mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu popote pale ulipo, hujambo na karibu katika kipindi cha siku hii ya leo.
Akĩruta mũriũ nĩgetha
Ni matumaini yangu ya kwamba mzima na ubuheri wa afya popote pale ulipo, maeneo yale ulipo, sijui kunaendeleaje wakati huu, lakini ninaamini ya kwamba Bwana yungali amekulinda. Karibu sana katika kipindi cha Bado Lipo Tumaini siku hii ya Wednesday ya siku ya leo.
Matine nĩoke Jesũ amũhonokie.
Nahodha wa kipindi basi si mwingine ila ni Joel Barton. Runinga nayo ni runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii, na tuko hapa London.
Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ na nĩwe muoyo.
Wimbo chini kwa chini ni wake Joel Barton, wimbo uitwao Uka Kwi Jesu.
Nginya gere mũriũ Jesũ. Oke Jesũ akũhonokie. Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ mũndũ ũrĩa kwenda gũkinya matu-inĩ.
Nimejaa ndani za studio za runinga ya Mwaminifu wakati huu ni kwa sababu nataka nikaweza kukutia moyo katika kipindi cha siku hii ya leo na neno la Mungu na vile vile na wimbo ambao tutakaoendelea kusikiza wakati huu, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Basi pokea salamu zangu popote pale ulipo, na nikukaribisha na mikono miwili nikwambie wewe ni wetu.
Nĩgetha kono thamaki wa Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ciugo iria Jesũ erire Nikodemu. Ũke Jesũ akũhonokie.
Jesu niwe njira ya gũthiĩ matu-inĩ
Ũrĩa ũkwenda ũkinya matu-inĩ nake Jesũ
nginya ai amuhonokie. Bado lipo tumaini na kesho yako ni nzuri kuliko leo. Ĩthĩ ĩno ĩrĩ yothe
Ĩtuĩke yaku
ĩyo na indo ciayo
mũico wĩkore
o jehanamu
bata ũrĩkũ.
Ai mũrata wĩyũrie.
Ũke Jesũ akũhonokie. Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda
Ai gũkinya matu-inĩ.
Nake Jesũ amũhonokie.
Hapo sasa, wimbo huu sijui kama unaijua katika lugha ya Kiswahili, unasema njoo kwa Yesu akuokoe, kwa tafsiri kitu kidogo, kwa sababu ya mtu yule ambaye maybe haelewi. Unasemaje wimbo huu? Unasema kwamba, lakini hata hivyo wimbo instrumento zake zinakwambia wimbo unasemaje. Unaweza pia ukauimba na lugha ya kwenu, sijui unaisikiza na lugha gani, lakini katika ukisikiza kwa masikio yako usikize ya kwamba sauti ya gitaa, sauti ya kinanda, utasikia kwamba wimbo unasema njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akuokoe, kwa sababu Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu ndiye njia, hapana njia ingine ya kufika kwa Baba ila kwa mwana wake Yesu Kristo aliyetumwa hapa duniani.
Mũhonokie.
Kipindi ni Bado Lipo Tumaini, na kesho yako ni nzuri kuliko leo. Usiangalie zile hali unazozipitia siku hii ya leo, ni kwa sababu changamoto ziko na mambo ni mengi ambayo yanaweza yakakukwaza, mambo ni mengi ambayo yanaweza yakakuvunja moyo, lakini ujue ya kwamba hata kana kwamba mambo ni mengi, hata kana kwamba kunaonekana ni kana kwamba hakuna mwangaza, nataka nikwambia kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo.
Ũke Jesũ akũhonokie. Jesũ nĩwe njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkinya matu-inĩ nake Jesũ amũhonokie.
Majina yangu naitwa Joel Barton. Kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini, runinga inaitwa Runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Hii ndiyo runinga nambari 1 hapa England.
Kwenda kwĩraũka mũriũ wakwa nyenda kuona mũtĩ igũrũ thakame ĩgĩitĩka ya Gũtheria wĩgĩre na muoyo.
Asante sana kwa sababu ya kutufanya namba moja, kwa sababu kama si wewe hatungelikuwa tumefika mahali tumefika. Kwa hiyo ninakuvulia kofia mtazamaji wetu wakati huu, nasema asante sana kutoka hapa katika studio za Runinga Mwaminifu siku hii ya leo, katika hiki kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Ninasema asante sana kwa sababu ya ushirikiano wako mwema na kwa sababu ya kuendelea kuitazama runinga ya Mwaminifu. Wale watu wako huku diaspora, sababu wanaita diaspora hii, na wale wako Kenya na katika nchi zingine ulimwenguni kote, ninawakaribisha katika kipindi cha siku ya leo.
Ũkũmwĩhoka wende kana ũrege no agĩe na muoyo.
Simama tu tukaweze
Ũrĩa kwenda ũkinya matu
kuimba kidogo tu.
Jesũ amũhonokie.
Sikia, sikia. Aya, ama vipi? Aya, kumbe kwa Yesu kuna raha, kumbe kwa Yesu ni kutamu eh? Twende nayo. Simama ukatike kidogo, usiwache wimbo ukapotelea chini mpendwa. Tunaendelea vizuri na ninaendelea kukupokea popote pale ulipo, na ni wakati mwingine ambapo sasa unaweza ukapita na wawili ama watatu ukawakaribisha katika kipindi cha siku hii ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Karibisha wawili watatu popote pale ulipo mpendwa, karibisha wawili watatu popote pale ulipo, na ili tukaweza kuendelea pamoja kwa umoja katika kipindi cha siku hii ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kutubariki. Na pale ninaamini najua kwamba tutalisoma neno la Mungu na Bwana atakutia moyo siku hii ya leo kupitia neno lake.
Daudi onare mũnyinyi mũno nĩakũranĩte hinya Ngai tondũ nĩatoranĩirio nduba-inĩ rĩrĩa arĩithagia tũgondu twa ithe.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana popote pale ulipo. Hii inaitwa Runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Twende. Aha. Wega tawega. Ama vipi?
Ngai ũrĩa twĩtĩte arĩ na
Wimbo ni wake Joel Barton, Ngai ena hinya.
Nĩatoranĩirie ndungata yake Daudi rĩrĩa arĩ na Goliathũ.
Karibisha wawili watatu pale ulipo, popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji wa Runinga Mwaminifu. Mugamuga Moto, karibu sana katika kipindi cha siku hii ya leo.
Ũndũ ũrĩa ũngĩatũmire
Director wa Destiny Junior Academy akiwa kule maeneo ya Nairobi Mwihoko, Madam Spencer. Kujambo popote pale ulipo Madam Spencer, na ukimwona Teacher Wycliffe msalimie sana. Ukimwona Teacher Wycliffe msalimie sana akiwa kule kwa Wingu News.
Nduba-inĩ rĩrĩa arĩithagia tũgondu twa ithe. Iwe ũka kũrĩ niĩ ũrĩ na itimũ mwenjerere na kĩbe
Wimbo chini kwa chini wake Joel Barton, Ngai ena hinya.
Ya Jehova Ngai mũnene wa ita. Gwaka kwa Ngai nakuo ti kwanyu.
Iremwo nĩ kũhonokia matũ make matikirinjika, twamuoyo ũndũ wothe nĩ kũigua. Niandikie tu comment uniambie unanipokea ukiwa katika maeneo gani. Sisahau kuyataja maeneo yale ulipo ili nikaweze kukutambua katika studio za Runinga ya Mwaminifu.
Nĩtũrĩtoragia mũcukani.
Karibu sana, karibu sana katika kipindi cha Bado Lipo Tumaini.
Yoragerera Jehova na hinya igũrũ rĩamo tondũ twamo we nĩahotaga. Siku ya leo nataka tukaweze kuangalia maandiko yaliyo katika kitabu kile cha Zaburi ya 95 na mstari wake, tunaanza mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 3. Neno la Mungu linasema kwamba kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Bwana ni Mungu mkuu. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote, mfalme mkuu juu ya miungu yote. Miungu ya dunia hii haina maana. Miungu ya kuchongwa na mawe na mbao haina maana. Ina masikio lakini haisikiagi. Ndio maana tunamuinua Bwana katika kipindi cha siku hii ya leo, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu na ni mfalme mkuu katikati ya miungu yote ya dunia hii. Miungu hiyo ina miguu lakini haiwezi katembea. Miungu hiyo ina macho lakini haiwezi ona. Kimiungu hiki kikianguka hata hakiwezi kikajiinua, kinangojea mwanadamu akiinue. Ni kimungu cha namna gani hicho? Ni kimungu sampuli gani hicho? Lakini Bwana Mungu wetu ni Bwana mkuu. Yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, amezishika bonde za dunia kwa mikono yake Mungu wetu. Mstari wa 6 unasema kwamba njooni tumwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo muisikie sauti yake. Ingekuwa heri leo muisikie sauti yake. Ingekuwa heri leo muisikie sauti yake. Kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo muisikie sauti yake. Kwa nini? Njooni tumwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Usimwabudu Mungu mwingine. Yeye ndiye Mungu mkuu, Baba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yeye ndiye mfalme mkuu juu ya miungu yote ya dunia hii, juu ya falme zote za ulimwengu huu. Jina lake anaitwa Jehova. Kwa maana ndiye Mungu wetu. Yeye ndiye Mungu wetu. Hata katika kipindi cha bado lipo tumaini, yeye ndiye Mungu wetu. Na akiwa Mungu wetu, sisi nao, sisi tu watu wa malisho yake, kondoo za mkono wake. Sisi tu watu wa malisho yake. Mstari wa 7 huo, sisi tu watu wa malisho yake. Ehe. Na vile vile ni kondoo za mkono wake. Kwa hiyo hatuto kosa kitu, kwa sababu yeye Bwana, yeye ndiye anayetulisha. Kwa sababu yeye Bwana, yeye ndiye anayetuongoza katika kila mambo tuyatendao. Na kwa hiyo ni vyema ukaisikia sauti yake wakati huu. Kipindi hewani ni Bado Lipo Tumaini. Usikate tamaa ya maisha. Hata kama unasikia umechoka, Mungu yuko karibu kuja. Hata kama umefika mwisho, unapofika mwisho ndio mwanzo wa Mungu. Unaposikia kana kwamba sasa umefika mwisho wa mambo, hapo Mungu huwa naye anakuja anaanza. Na ni maombi yangu kutoka hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu ya kwamba Mungu akufungulie ukurasa mwingine wa maisha, upate raha duniani, Uifurahie maisha haya, sababu hatuwezi tukafurahia maisha baada ya kutoka katika mwili huu. Kuyafurahia maisha ni sasa. Kuyafurahia maisha ni sasa hivi. Kwa hiyo ni ombi langu ya kwamba Bwana akuondolee hayo mahangaiko. Bwana akuondolee kusumbuka. Bwana akuondolee kuteseka. Bwana akuondolee mahangaiko, akupatie raha. Popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa runinga Mwaminifu, kama roho yako imeinama, Mungu akuinue tena. Kama unasikia huna nguvu za kuendelea, Roho Mtakatifu wa Mungu akutie nguvu za kuendelea tena, sababu yeye ni mwaminifu, sababu yeye ni Mungu wetu. Sisi tuko kondoo wa malisho yake. Hivyo ndivyo mwandishi wa Zaburi alivyotuambia siku hii ya leo. Popote pale ulipo, sijui kama ni asubuhi ama ni jioni ama unajiandaa kupokea chakula cha jioni, ninaendelea kukukaribisha tukimalizia malizia kipindi wakati huu, tukimalizia malizia kipindi wakati huu wa siku hii ya leo. Popote pale ulipo, kule uliko, sijui kama kunanyesha ama kuna baridi kama hapa, kwa sababu hapa baridi sasa ndio sasa inaanza, baridi ndio inaanza sasa, na tumeendelea kujihami kwa sababu ya vile weather ilivyo, kwa sababu hali ya hewa huwa inaenda ikibadilika. Kwa hivyo sasa hapa huwa maybe pana baridi, lakini kule uliko kunanyesha, na tunaendelea kumuomba Mungu kwa sababu ya vile mambo yalivyo, na tunaamini ya kwamba Bwana ataendelea kuwa mwema na Bwana ataendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Ni kwa sababu yeye ni Mungu na sisi, yeye ni Mungu wetu, yeye ndiye mwokozi wetu na sisi tuko kondoo wa malisho yake. Kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Runinga ni ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Hiyo hainaga mbio. Oh. Hiyo ni chini kwa chini. Hiyo inakuwaga chini kwa chini. Nataka nikuache na wimbo huo ukimalizia malizia kipindi siku hii ya leo. Naamini ya kwamba Bwana ataendelea kukubariki. Asanteni sana kwa sababu ya kuendelea kutupokea na kututazama. Niombee nami nikuombee, na zaidi ya mambo yote uendelee kuiombea runinga ya Mwaminifu ili mapenzi ya Mungu yakaweze kufanyika mahali hapa. Mapenzi ya Mungu yakatendeke juu ya Mwaminifu. Inaitwa runinga ya Mwaminifu kwa sababu Mungu ni mwaminifu na kwa wakati wake atatenda. Kwa hivyo endelea kuiombea vile ungependa kufanyike hapa katika studio zetu. Endelea kuombea maono haya. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Inawezekana kwa mwanadamu haliwezekani, lakini kwake Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Na ndio maana yake nakuambia bado lipo tumaini. Usikate tamaa. Huu si wakati wa ku give up. Tunge give up kitambo, si sasa. Sasa ni kufocus na kungojea Mungu kwa wakati wake aje atubariki. Sasa ni kufocus na kungojea Mungu kwa wakati wake aje atimize ahadi zake juu ya maisha yetu, sababu yeye ni mwaminifu na kwa wakati wake atatenda. Neno limesema kwamba sisi ni kondoo wa malisho yake. Bwana akubariki. Nitakuwa nakuletea kipindi hiki kila siku ya Wednesday, Mungu akinisaidia na Mungu akinipa nafasi.
na ninaamini ya kwamba tutaendelea kubarikiwa kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hiyo nataka nikuache na wimbo huu Ukai Tukongoye Jehova, ukimalizia malizia kipindi siku hii ya leo. Nakupenda sana na upendo wa Kristo Yesu. Tukutane siku ya Jumatano na Bwana atakubariki. Majina yangu naitwa Joel Barton. Kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Runinga ni ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii, na tuko hapa London. Kwa heri kwa sasa. Kwa heri ya kuonana. Niombeni kuombee. Niombeni kuombee.
Jehova tukenete.
Nakupenda eh. Kuna mtu aliyekuambia nakupenda leo? Nakupenda eh. Wewe ni wetu. Asante kwa muda wako. Asante kwa sababu ya kuipenda runinga ya Mwaminifu. Kwa heri, kwa heri. Bwana akubariki.
Ngai ũrĩa twĩtĩte arĩ na hinya agũtũtoranĩria kũrĩ thũ, nĩatoranĩirie ndungata yake Daudi rĩrĩa arĩ na Goliathũ. Isiraeli arĩ mũnyarire ma nĩ njamba ĩyo nene na ĩ hinya, tondũ matioĩ ithe ũndũ ũrĩa ũngĩatũmire ũmahonokio. Daudi onarĩ mũnyinyi mũno, nĩakũranĩte hinya wa Ngai, tondũ nĩatoranĩirio nduba-inĩ rĩrĩa arĩithagia tũgondu twa ithe. Iwe ũka kũrĩ niĩ ũrĩ na itimũ rĩmwe njerere na kĩberethi, no niĩ ngũka harĩ we rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai mũnene wa ita. Gwaka kwa Ngai nakuo ti kwanyu, gũkĩremwo nĩ kũhonokia
Matũ make matikĩrĩngĩka.
Mũndũ wothe nĩekũigua. Daudi amenya
Hinya wa Ngai no kũngĩtũma kĩhonokio, ithuĩ twamenya hinya wa Ngai nĩtũrĩtoragia mũcukani. Tigĩre ona ndũkamakio nĩ marĩa mothe ũragerera, Jehova ena hinya igũrũ rĩamo, tondũ twamuoya nĩahotaga.
Ngai ũrĩa twĩtĩte arĩ
Ena hinya gũtũtorania kũrĩ thũ, nĩatoranĩirie ndungata yake Daudi rĩrĩa arĩ na Goliathũ.
Isiraeli
Rĩ mũnyarire ma ti njamba ĩyo nene na ĩ hinya, tondũ matioĩ hitho ya ũndũ ũrĩa ũngĩatũmire mahonokio.
Daudi
Ndĩ mũnini mũno nĩakũranĩte hinya wa Ngai, tondũ nĩatoranĩirio nduba-inĩ rĩrĩa arĩithagia tũgondu twa ithe. Haya, gũkũ gũti kĩagĩrire ĩni, twende nayo. Aya.